Karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze dawa ambayo unaweza kutumia kujitibu wewe mwenyewe kutibu tatizo la hemorrhoids au piles, yani bawasiri, iwe ya nje au ya ndani. Bawasiri ni ugonjwa ambayo unaweza ukakaa nayo muda mrefu pasipo kujulikana mapema au kugundulika mapema au kuhisi dalili mapema. Na pindi itakapopata triggers au visababishi vyake au vichochezi, basi utaanza kuhisi dalili moja kwa moja. Tunapoongelea bawasiri ni kuota kwa nyama kwa sehemu za haja kubwa au kwenye puru au rectum tunaita, ambapo inakuwa inauma sana. Tunasema hizo ni mishipa ambazo tayari zimeshakosa kazi, na pia inaweza ikajitokeza kwa ndani au ile mishipa ikajitokeza kwa ndani, ile tunaita ni bawasiri ya ndani. Na mara nyingi bawasiri inaweza ikasababishwa na ukosefu wa choo kikubwa kwa muda mrefu au kupata choo kigumu kwa muda mrefu, ambayo hii inasababishwa na ulaji wa vyakula ambavyo vimekaangizwa au vyakula vigumu au vyakula ambavyo havina kambalishi, mfano chapati, maandazi, vitumbua, chipsi, keki, jamii za nyama kupita kiasi, iwe nyama nyeupe au nyama nyekundu. Lakini kingine inaweza ikasababishwa na kubeba vitu vizito, kukaa muda mrefu, kukohoa sana, kuharisha sana. Hivi vyote huweza kusababisha bawasiri. Lakini cha kwanza ni ukosefu wa choo kikubwa. Ni ugonjwa ambao unatesa watu sana, hasa nyanda za juu kusini, mkoa wa Mbeya, Iringa, Njombe na kadhalika. Mikoa hiyo inaathirika zaidi, lakini pia hata maeneo mengine. Dalili zake ni pamoja na kuhisi mwasho sehemu ya haja kubwa, kutoa kinyesi chenye damu, umeona, lakini pia uchovu na vingine vingi. Dawa ambayo nitakuwa utumie hapa ni mti wa ina. Nafikiri unaufahamu ina, ambayo mara nyingi mti huu unapenda maeneo ya joto kama Dar es Salaam. Wanawake wanaweka kwenye kucha zao na zinabadilisha rangi vizuri kabisa kama vile umepaka rangi. Ina, mti wa ina. Huu mti bwana, kama unavyoonekana ni nzuri sana kwa bawasiri aina zote, yani hemorrhoids. Unachukua majani yake kidogo kama gramu 14 au gramu 15 hadi 20, alafu unatwanga vizuri kabisa. Unaweza ukabrendi moja kwa moja. Baada ya kugrind vizuri, chuja. Baada ya kuchuja, acha ikae dakika 15. Baada ya dakika 15, kunywa nusu glasi ya juisi hiyo ya ina asubuhi, alafu na jioni pia malizia. Kwa hiyo glass moja unaigawa mara mbili, nusu na kunywa asubuhi na nusu jioni. Tumia ndani ya siku kama 5 hadi 6. Wakati huo unapaka mafuta ya karanga ambao ni original. Yaani chukua mafuta ya karanga huo unapaka pale kwenye bawasiri au sehemu ambayo imeathirika. Fanya hivyo mpaka pale utakapokaa vizuri. Lakini urekebishe mfumo wako wa ulaji haraka iwezekanavyo, na kama hujui vyakula gani utumie, basi nitafute kwa hizo namba ambazo unaziona hapo.